Mwenzetu anasema kwa nini baadhi ya watu wenye asidi ya tumbo na vidonda vya tumbo huwa na harufu mbaya ya mdomo hata kama meno yao ni masafi. Moja ya changamoto kubwa sana ambayo nimeshaiongelea mara kwa mara, unakuta mtu anakwambia mimi kwa kweli nasukutua, nimeshatumia kila dawa, nasukutua vizuri kabisa, lakini bado mdomo unatoa harufu mbaya. Yaani vijana sasa hivi wanasema anatema cheche. Sasa kitu ambacho inabidi tukielewe hapa kwanza ni kwamba ile asidi, unapokuwa na changamoto ya asidi na vidonda vya tumbo, ile asidi ikipanda juu huwa inatengeneza mazingira ya mdomoni kuweza kuondoa wale bakteria wazuri na kuacha wale bakteria wabaya. Kwa hiyo ikiacha wale bakteria wabaya, moja kwa moja huwa wana asili ile usafi wa kinywa. Kwa hiyo kiasili ule usafi wa kinywa huwa inapelekea moja kwa moja harufu mbaya. Ndio maana wengi baada ya kutumia dawa huwa wanakaa sawa kabisa, kwa sababu changamoto ipo tumboni, na mara nyingi tumboni kuwepo na bakteria wabaya moja kwa moja, kwa sababu ni mfumo moja kwa moja wa umeng'enyaji wa chakula, huwa inasababisha kuwa na harufu mbaya mdomoni. Kwa hiyo kama una harufu mbaya mdomoni, una vidonda vya tumbo, una acid reflux, unachotakiwa kufanya ni kutibu changamoto. Kama ni ya acid, tumia stomach acid. Kama vidonda vya tumbo, tumia stomach acid. Au ukishapona basi na harufu mbaya itaisha mdomoni.